Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul a'izza. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo ada, lakini pia kabla ya kuingia katika maudhui yetu nitoe shukurani za dhati na za kipekee kwa wale wote ambao wako katika hali ya kufuatilia darasa zetu kwa kila hali, kuweza kujua darasa zina nini ndani yake. Fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni kila la khairi kwa muda wenu mnaotenga kufuatilia darasa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra, hawezi kupoteza malipo yenu. Lakini pia shukurani za dhati pia za kipekee ziwaendee wale wote ambao wameweza kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Abuu Imran. Fajazakumullahu khaira, Allah pia kulipeni kila la khairi fi dunya wal akhirah, kulipeni kila la khairi duniani na akhira. Wallahi hili ni jambo kubwa, kwa sababu wapo leo hii watu wanafuatilia mambo yasiyokuwa hayana faida ndani yake wala hayana ule mustakbali unaotakiwa. Niseme Allah kulipeni kila la kheri, lakini pia akuzidisheni baraka na rahma katika maisha yenu. Lakini kuna wengine bado hawaja subscribe, niseme muweze kusubscribe insha Allah biidhnillah, ili tuweze kuwapatia yale ambayo yanatakikana ya umuhimu, kuwapatia kwa muda muwafaka darasa zetu na kwa wakati sahihi biidhnillah. Naam, tunaingia sasa katika darasa yetu nzito hii. Darasa ya leo ni nzito, addu'a alladhi itazza arshu rahman. Hii leo naelekeza dua ambayo ilitikisa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ilitikisika baada ya dua hii kuombwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akiwa nje ya mji wa Taif. Tunakumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ishtadda al-adha min Quraish, Mtume yalipozidi maudhi baada ya kufariki baba yake Abu Talib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke wake Khadija, Mtume akawa yuko katika huzuni na wakazidi Makureishi kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona bora akimbilie Taif, pengine atapata nusra huko. Akaenda Taif akiwa pamoja na Zaid bin Haritha. Baada ya kufika kule alikaa kwa muda wa siku 10 akiwalingania watu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini alichokutana nacho kule, ndugu zangu, walimkataa na wakamcancel na wakamfukuza katika mji wao. Lakini mbaya zaidi wakawaamrisha wale wenda wazimu na watu waovu na wahuni waweze kumfanyia Mtume ubaya, wakamlenga na mawe mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachuruzika damu katika miguu yake. Subhanallah alazim. Mtume Muhammad akavunjika meno kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo leo hii imetufikia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo kile akatoka hali ya kuwa yuko na Zaid bin Haritha. Alipouacha mji wa Taif kidogo, Mtume alinyanyua mikono akaomba dua hii ambayo ilitikisa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alisema, Allahumma inni ashku ilaika dhaufa quwwati, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakushtakia wewe udhaifu wa nguvu zangu mimi, wa qillati hilati, na uchache wa hila yangu, wa hawani ala nnas, na uchache wa watu wangu. Anta rabbul mustadhafin, wewe ndo Mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na wewe ndio Mola wangu. Ila man takilni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwin malaktahu amri, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali ghayra anna afiyatuka hi awsa'u li, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah, an yahilla alayya ghadabuka au yanzila bi sakhtika au yanzila bihi sakhtika, laka al-utba hatta tarda, laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bika.
Subhanallah alazim. Dua hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuomba dua hii, wallahi arshi ya Allah ilitikisika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma malaika Jibril akiwa pamoja na malakul jibal, akiwa pamoja na malaika wa milima, wakaja katika kasi ya ajabu, wakapasua anga, wanaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amepigwa mawe, amechoka taabani, anaomba dua hii, ya Allah inni ashku ilaika, na kushtakia dhaufa quwwati. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Jibril alayhi salam kufika sehemu ile akiwa pamoja na malakul jibal, akiwa na malaika wa milima mwenye dhamana ya milima. Baada ya kufika pale, Jibril akamwambia, niko na malaika wa jibal, niko na malaika wa milima hapa, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, muamrishe. Yule malaika akamwambia, in shi'ta an atbaqa alaihimul akhshabaini, kama ukitaka ya Rasulullah, naweza kuchukua milima miwili nikaufunika huu mji wa Taif wote wakaangamia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, hapana, arju, ninatarajia kutoka katika migongo yao watatoka watu ambao yaabuduna Allaha wala yushrikuhu bihi shay'a, naamini watatoka watu katika migongo yao, min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'a, watamwabudu Allah na hatamshirikisha na kitu chochote. Angalia huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingelikuwa leo hii ndugu yangu umepewa fursa, watu wamekuumiza, ungesema waangamize tena, angamiza na mlima mwingine watatu, ongeza, futa kabisa kizazi hiki kisionekane katika dunia hii. Lakini Mtume kwa huruma yake akasema, natarajia watatoka katika migongo yao watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote. Sasa ndugu yangu, dua hii dua aliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua hii ndio ilitikisa arshi ya Allah jalla jalalu. Ukiwa na tatizo lolote ndugu yangu zito, watu wanakudhulumu, wanakupeleka jela, huna hatia yoyote, wanakufanyia mambo mazito, uko katika mazito kweli kweli ndugu yangu katika imani, hakuna wa kukusaidia, basi omba dua hii. Lakini mwisho wa dua hii ongezea Allahumma anta allamul ghuyub. Hapa utaongeza ya kwako. Baada ya kuomba hii dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaongeza dua yako, utasema Allahumma anta allamul ghuyub, Allahumma anta allamul ghuyub, Allahumma anta allamul ghuyub wa tara makani wa ta'lamu hali Allahumma ahkum baini wa baina a'dai wa anta khairul hakimin. Kama kuna watu wanataka kukudhulumu, watu wanataka kukupeleka jela bila makosa yoyote, watu wanataka kukudhulumu shamba yako, watu wanataka kukudhulumu haki yako, watu wanataka kukudhulumu mali za wazazi wako, wallahi omba dua hii, omba dua hii. Alafu mwisho weka hii Allahumma anta allamul ghuyub wa tara makani wa ta'lamu hali Allahumma ahkum, Allahumma ahkum baini wa baina a'dai wa anta khairul hakimin. Mwachie Allah tabaraka wa taala. Wallahi dua hii inatikisa arshi ya Allah. Ukiomba ukiongezea na hii, basi wallahi wale wote wanaotaka kudhulumu, wale wote wataka kukutia jela bila sababu ya msingi, wale wote ambao watakufanyia uadui, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwasambaratisha wote biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua hii yapendeza. Kama una jambo lako zito, ifanye hii baada ya kuswali raka mbili, kisha muelekee Allah, mswalie kwanza Mtume Muhammad mara 100, kisha istighfar Allahumma, utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, kisha baada ya hapo omba dua yako hii, umekaa kitako pale, omba dua kwa hisia, ikiwezekana toa machozi, kama huna machozi jifanye unalia. Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako biidhnillah. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.